Katika video ya siku ya leo tunaenda kuona utengenezaji wa sabuni ya magadi hatua kwa hatua, mwanzo mpaka mwisho. Sana naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Nimekuandalia kitabu pia kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa nyingi pamoja na sabuni hizi za magadi, sabuni tiba, sabuni za kuogea pamoja na sabuni za miche. Vile vile tuna madarasa WhatsApp ambayo unaweza ukajiunga na ukafundishwa hatua kwa hatua mpaka na wewe ukaweza. Kwa maelezo zaidi namba zangu za simu hizo hapo kwenye dashboard, unaweza ukanitext afu tukaanza somo letu. Karibu sana msikilizaji. Sabuni za magadi zinatengenezwa kwa malighafi kubwa tatu. Malighafi ya kwanza ni hii hapa ambayo ni mafuta ya mise, na nilikuwa nayeyusha hapa kwenye moto kwa sababu yana asili ya kuganda. Baada ya kuyeyusha na kuja kumimina kwenye kontena langu vizuri kwa kuyachuja. Ukiangalia hapo mkononi nimeshika chujio kwa sababu nataka bidhaa yangu au sabuni yangu itoke clear kabisa, isiwe na matakataka au isiwe na uchafu ule ambao utaharibu show ya product yangu. Kwa sababu kumbuka kwamba sokoni watu wengi wanaangalia quality ya product. So ni muhimu sana na uzingatie. Ikiwa utapenda kujifunza basi utanitext WhatsApp kupitia hizo namba au utajipatia nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Karibu sana. Baada ya kumimina mafuta unakuja kupima kostiki. Kumbuka kostiki nilizungumza katika video iliyopita. Hii kostiki inapaswa kuandaliwa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji. Kama unatengeneza kesho, basi kostiki andaa leo. Unaipima kwa kifaa ambacho kinaitwa hydrometer, na kuna kipimo maalum ambacho unatakiwa ukitarget pale ili kupata product vizuri kabisa. Yes, mafuta yako tayari. Kostiki pia hii hapa iko tayari. Zingatia kuvaa vifaa kinga unapokuwa unazalisha sabuni ya magadi. Karibu kujifunza. Baada ya hapo basi tunakuwa tuna moldi ambayo tutaitumia. Hii moldi tutaitumia katika kumimina mkorogo wetu, na ni moldi ambao ina bawaba, inafunguka. Sasa tunachokifanya, tunatandika nailoni, hii nailoni nyeusi hapa, tunaitandika vizuri ili kwamba mkorogo wetu unapokuwa kabla hujaganda unakuwa ni mlaini, kwa ni rahisi sana kupenya, na mkorogo ukipenya basi unaweza ukamwagika na ukapata hasara. Kwa tunatandika nailoni namna hiyo na tunalifunga box letu liko tayari. Kwa hiyo hapo tunarudi kwenye mkorogo wetu, tunaanza kuchukua ile caustic solution ambayo tumekwisha kuipima na hydrometer, tunamimina taratibu kwenye ule mkorogo wetu. Hapo kumbuka tunaunganisha caustic solution pamoja na mafuta ya mise, na tutaendelea kukoroga. Na ukorogaji mzuri basi ukitaka kupata matokeo ambayo yanaridhisha, ni vizuri sana ukoroge kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi uwe kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana kwa madarasa, utatutext WhatsApp ili kujifunza zaidi na kupata utaratibu pia wa kuweza kupata nakala yako ya kitabu. Kitabu kiko katika mifumo miwili, kuna soft copy lakini pia kuna hard copy. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali. Hata wewe ambaye unatamani kujifunza, inawezekana kwako kujifunza na kuweza kutengeneza bidhaa yako nzuri kabisa ya sabuni ya magadi na ukapeleka sokoni. Baada ya kukoroga mkorogo, hatua iliyofikia, mkorogo ukiiva vizuri unaugawanya katika makundi makubwa mawili. Kwa hiyo mkorogo mkubwa unabaki pale pale kwenye kontena la kukorogea, lakini pia mkorogo mwingine kidogo au kiasi unautoa katika ndoo pembeni au chombo ambacho itakuwa ni rahisi kwako. Sasa katika huu mkorogo mdogo tunafanyaje? Katika huu mkorogo mdogo tuna adi rangi, na rangi ambayo tunaitumia ni rangi ya blue. Kumbuka rangi hii hapa inakuwa ni maalum kwa ajili ya sabuni ya mche. Vile vile tumia blue ambayo inaweza ikakolea na kuleta matokeo mazuri. Na nafikiri watu wengi ni mashahidi, ukiangalia sabuni ya magadi huwa ina nakshi ya blue na nyeupe. Sasa nyeupe huwa ni huu mkorogo ambao una uhalisia wake huu kwenye tenki kubwa, na ile blue ambayo unaiona kama mawimbi kwenye miche ya sabuni ya magadi, basi inakuwa ni rangi ambayo tumeadi katika upande wa pili. Kwa hiyo ndivyo inavyotengenezwa sabuni ya magadi.
Kwa hiyo tunaanza kwenye kumimina, tunaanza kumimina huu mkorogo mkubwa kama unavyoweza kuona katika video hii hapa ya leo. Tunaanza kwenye huu mkorogo mkubwa. Yes, tunachukua mkorogo mkubwa, tunautanguliza kwenye moldi na umetoka vizuri kabisa mlaini. Na katika video itakayofuata pia nitaonyesha namna ya kukata. Kwa hiyo hapa tutauweka mkorogo wetu, utakaa takriban masaa 24 kwa sababu ni mkorogo mwingi, utakaa masaa 24. Baada ya masaa 24 tutautoa na tutaanza zoezi la ukataji. Tukikwisha kumimina huu mkorogo ambao uko plain hauna kala, tunaenda kuchukua ule mkorogo mwingine ambao tayari una rangi ya blue, tunaumimina humo humo ndani, lakini pia tunaumimina kwa kuchezesha mawimbi. Na hapa ndio utanielewa kwamba sabuni huwa inakuwa ina nakshi za blue pamoja na nakshi nyeupe. Yes, tunaweka namna hiyo vizuri kabisa. Unaweza ukachukua huu mti tena ukachora mawimbi ya zigizaga au MM au WW. Ukafunze pamoja ujasiriamali.